Somo la leo linaloitwa Mungu nionyeshe utukufu wako. Lengo la Mungu kuonyesha utukufu yanaweza kuwa malengo mengi, lakini nataka nikuonyeshe lengo linaloendana na kile ambacho nimekizungumza awali. Mungu anaonyesha utukufu wake na sio wote, sehemu ya utukufu wake. Na ndio maana upaswi kuenjoy yale mambo ambayo Mungu anakupatia duniani ukafikiri amekupa yote. Mungu anaachilia sehemu ndogo sana ya utukufu wake duniani, ndogo mno. Tena maandiko mengine anasema ile fahari au utukufu tunaoona duniani tunaona kama kwa njia ya kioo. Na unajua kioo hakiwezi kuonyesha kila kitu chako, inaweza kuonyesha upande mmoja. Kwa mantiki nyingine anachotaka kuzungumza mwandishi hapa anaposema utukufu tunauangalia kama mtu anavyoangalia kwenye kioo, maana yake tunaonyesha upande mmoja tu wa utukufu, upande mwingine Mungu amewacha. Na utaona kwenye maandiko ambapo Mungu anajitokeza akionyesha utukufu wake upande mmoja tu. So ndio tuko kwenye nyakati ambapo Mungu anatakiwa kudhihirisha utukufu wake, lakini ninachotaka usibweteke, huo sio utukufu wote. Upo utukufu ule ambao utaukuta katika uzima wa milele. Okay, nishaongelea huko, sasa nije kwenye utukufu hapa. Somo letu leo linasema Mungu nionyeshe utukufu wako. Kabla hujaendelea, tuangalie tafsiri ya jumla ya utukufu. Watu wengi wanapotoa tafsiri ya utukufu, wanajikuta wanatoa vipengele vipengele, wakidhani wanaelezea utukufu kumbe wanaelezea vipengele vya utukufu. Sasa nataka nitoe dhana nzima. Tunaposema utukufu ni nini? Tunaposema utukufu wa Mungu ni madhihirisho ya nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu, heshima ya Mungu, adhama ya Mungu pamoja na upendo wake. Simple like that. So madhihirisho haya ambayo either Mungu anaweza kaachia vichache kati ya hivi au yote, ndio utukufu wa Mungu kwa mahali hapa. Lakini lengo, utukufu ukija mahali unakuwa unalenga vitu viwili. When the glory of God comes down, two things happens. Number one, utukufu wa Mungu una create fear of God. Na ndio maana katika Biblia utukufu wa Mungu ulipoappear somewhere, watu walinama chini wakaanza kuabudu. Una create fear kwa sababu unaonyesha nini? Kwenye tafsiri yetu tumeonyesha kuna adhama na kuna heshima. Unaleta heshima. Unaonyesha adhama ya Mungu. Kwa cha kwanza kinachotokea ni kwamba utukufu ukitokea mahali unafanya watu wawe na hofu ya Mungu. People, they fear there is God here. So Mungu akidhihirisha utukufu mahali, au Mungu akikupa utukufu wake ukatembea nao, people will fear you. Watu wanaanza kuogopa bila kujali age. Mimi nimeenda mahali age yangu ikiwa kawaida, watu wananiogopa mpaka najiuliza wananiogopea nini? The glory of God when is upon you, people will fear you. They will tremble before you. Kwa Mungu akikupa nguvu na utukufu, utukufu wako unakuja kufanya watu wamuogope, wamheshimu. Hii ndio inapelekea umwabudu, waanguke mbele zake. Unapoona watu wanaanguka mbele za Mungu because of his glory, sio drama. Lakini kuna kitu cha pili kinachotokea. Naongea na mtu hapa. Nahisi utukufu wa Mungu unafunika kanisa mahali hapa. I can sense in the spirit the glory of God is covering this place. Kitu cha pili kinachotokea kwenye utukufu ni watu kuvutiwa, wanakuwa attracted. Na vitu viwili vinavyotokea kwenye utukufu. So when the glory of God cover the place, number one, people will tremble and fear him. They will fear God. Number two, panatokea na attraction. Watu wanavutiwa. There is something attracting them. Why wanavutiwa? Because of the splendor. Ile splendor ya Mungu inafanya watu wawe attracted. They want to see what is happening. Ndio maana Mungu aliposhuka akaingia katuska bahada, akaingia kwenye eneo moja kwenye mlima. Maandiko yanasema Musa akaona kichaka kinaungua, miti inaungua lakini haiteketei. Moto unawaka lakini miti haiteketei. Moto unawaka lakini miti iko pale pale. Maandiko yanasema Musa akasema nitasogea nione maajabu haya. Mungu akikupa utukufu watu watasogea kwako, mataifa watakuja kwako, majirani watakuja kwako, waone utukufu uliopewa. Somebody shout glory of God. So utukufu unavuta, utukufu haukimbizi watu. No, wanakuja wakiwa na nini? Na fear. Sio kwamba wanakimbia. So huwa naambia watu, ukiona if people they don't come to you, sio kwamba you are so holy. No, you are lacking glory. Kwa sababu Mungu huo utukufu wake ndio unawavuta watu. Ndio maana ukienda mahali when the gospel is being preached, people become fearful. They tremble. No, not because of Satan, not because of hell. Watu hawatakiwi watetemeke kwa sababu wameambiwa habari za shetani. No. Watu wasitetemeke kwa sababu wameambiwa habari za kuzimu. No. Watu wanatakiwa watetemeke kwa Sababu ya kuambia ukuu na uwezo wa Mungu alionao. That's why I don't believe in the preaching of Satan every day. No, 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 no. I believe in preaching the power and the resurrection power of Jesus Christ. That's what I believe. Ili nikihubiri nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, watu waufuate utukufu wa Yesu ali hai. Utukufu unashuka kwenye nyumba ya mtu hapa. Utukufu unashuka kwenye nyumba ya mtu hapa. Utukufu unashuka kwa mtu hapa. Unatembea na utukufu. Manifestation of God's glory. Kaya basakato. Keti. So utukufu ukishuka mahali vitu vingapi vinatokea? Viwili. Cha kwanza, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu. People are like, oh my God, what is this? For example, Mungu akimponya kiwete. People are like, oh, oh, oh. Hiyo ndio hofu. Watu wanamtukuza Mungu. Au unapomwambia mtu mambo ambayo alikuwa hajui, Mungu akisema juu yako, Mungu akileta message, ndio maana Mungu akileta message watu wanaanguka chini. Mungu utukufu hauwakimbizi watu, unawaleta kwa Mungu. Ndio maana leo ni siku ya utukufu. Oh, let me try here. Leo ni siku ya utukufu. Nasema leo ni siku ya utukufu. Leo ni siku ya utukufu. Leo ni siku ya utukufu. Nasema upande huu, leo ni siku ya utukufu. Nasema leo ni siku ya utukufu. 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 Leo ni siku njema. Tutamuona Bwana. Leo, leo.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Leo ni kesho ama leo?
Leo ni siku njema,
Yeah.
tutamuona Bwana.
Ni kesho ama leo?
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Nauliza, ni kesho ama leo?
Leo ni siku njema,
Nauliza swali nijibu.
tutamuona Bwana.
Ni kesho ama leo? Hey. Ni kesho ama leo?
Leo ni siku njema,
Nijibu.
tutamuona Bwana.
Ni kesho ama leo?
Leo ni siku njema,
Nionyeshe ni lini, ni kesho au ni leo?
tutamuona Bwana.
Ni kesho ama leo?
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Kutembea, utatembea na Yesu. Utatembea, kutembea na Yesu, tukembea na Yesu tu ni furaha kuu kutembea. Kufurahi na kuimba. So leo kuna utukufu utauona hapa. Mazatatika bahata dados kera diazuvia shaduska baharada shentekekekekeka kake kaya bakatakata shatalakata tatatatata kaya bosakataya kaya bos shalos. Remove the chair. Kaya ba, remove the chair, remove the chair. Paros shakabayaba. Pepo wanaondoka, pepo wanaondoka, pepo wanaondoka. Kaya basoko prados. I can see the power of God in this house. I see the glory of God in this house. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Utukufu wa Mungu na kaida gani? Utukufu wa Mungu na kaida kuonekana. Yohana 1:14. Anza mstari ule wa 10. Yohana 14, 10 mpaka 14. Yohana 1:10 mpaka 14, sorry. Yohana 1:10 mpaka 14. Angalia utukufu wa Mungu una kawaida ya kudhihirika na watu wakauona. I want people to see the glory of God upon your life. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu haukupata kuwa, wala ulimwengu haukumtambua. Hey, listen, as I'm talking, kuna watu ambao hamtambuliki kabisa. Kuna wengine hata kwenye familia, no matter what ungefanya nini, hawakutambui.
Wengine ofisini utambuliki kabisa. So Biblia inasema alikuweko ulimwenguni, lakini ulimwengu haukumtambua. 11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Hawakumpokea. Lakini endelea uone. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake. Mstari unaofuata, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, na tukauona utukufu wake. I want you to reach the level, especially this side, ambapo ulikuwepo ofisini hakuna aliyekujua, ulikuwepo mtaani hakuna aliyekutambua, lakini utukufu utakapokuja sasa. Hey, hey, hey. Nipe mstari wangu, nipe mstari wangu. Na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Let me tell you, huyu ni Yesu anayezungumzwa hapa. Anasema kuna wakati alitokea, but watu hawakuona, lakini this time around kuna watu waliotokea, aliwatokea na nini? Na glory. Anasema watu Biblia iseme wakamuona Yesu. People will never see you. Wewe ni nani? Wenyewe wanakuzidi elimu, wenyewe wanakuzidi kipato, so they will never see you. But kuna kitu kimoja ambacho Mungu atakupa leo. They are going to see your glory, somebody. People will see your glory. Nipe NIV. Kaya basoko kuanzia verse 10. Verse 10. This side in a sense hera. NIV verse 10. He was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. Imagine you can be a father of the house, and the Bible says hata watoto wako au ndugu zako, they don't recognize you as a father. Biblia inasema ulimwengu ulitengenezwa na yeye, na alikuwa ndani ya ulimwengu, lakini ulimwengu haumtambui eti. Imagine wewe ni boss ambao hata wafanyakazi they don't recognize you. Aha, 11. He came to that which was his own, but his own did not receive him. Hata walio wake hawakumpokea. Yet to all who did receive him, to those he believed, to those who believed in him, his name, he gave the right to become children of God. Twende straight 14 ambapo napataka. Now sikiza 14. The word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory. Not we have seen him. So kuna tofauti ya mistari hii na pale. Pale walikuwa wanamwangalia kama yeye, they could not recognize him. But this time wamemtambuaje? Kupitia utukufu wake. Na Biblia inasema, we have seen his glory, the glory of the one and only Son who came from the Father, full of grace and truth. So leo nataka niwaambie, utukufu unaonekana mpaka hapo umeshajua. Hawa watu waliona nini? Hawa watu waliona nini kwa Yesu? Waliona sura yake. Nataka ukianza leo kutembea mahali, why you are still afar, people, they will not consider your height, they will not consider your body structure, they will see the glory upon you. Unashuka, unashuka, utukufu wa Bwana unashuka, watu wake Yesu wakimwomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka, unashuka. Kaya basote, utukufu wa Bwana unashuka, watu wake Yesu wakimwomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka. So leo, ay. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi sana. Be seated. Ha, mwambie mwenzako Rasko Bahada. Mwambie leo itakuwa Masuve, Karus and Kaprakadia. Masuve, Karus and Kaprakadia. Now listen to me. Nataka utukufu uanze kushuka. There is a time huwa mimi naenda kwenye maombi. Naambia Mungu nijaze utukufu wako. Especially napoenda kwa watu ambao ni jui, ambao wanachoona ni katoto. Cha kunitetea pale ni only utukufu.
Oh yes.
I'm telling you. Utukufu unafanyaje? Unaonekana. Kwa mjibu wa John chapter 1 verse 14, the Bible says we saw his glory as the glory of the Son, I mean the Son of God. Waliona utukufu wa mwana wa Mungu. Biblia inasema walimuona Yesu. Kitu cha kwanza ulichokiona, mimi sitaki watu wakuone wewe. Watu watadharau kabila lako, watadharau historia yako, watadharau unavyotembea, watadharau ulivyovaa, lakini ukiwa na utukufu.
Yes.
Utukufu ni kinyume na mikosi. Utukufu ni kinyume na kuwa inferior. Utukufu ni kinyume na kuwa dhaifu. Utukufu unaenda na mamlaka ambayo yanaleta vitu viwili, yanaleta mvuto na kuwafanya watu wabao. Now, tuende kitu kingine. Now, sasa kama utukufu unaonekana tunaupataje? Andika kipengele, utukufu unaweza kuomba ukaja. And this is what I'm going to do. Utukufu unaombwa. Utukufu unaweza kurequest, unaweza kumuomba Mungu. Ndio maana somo hili tunasema, oh God, show me your glory. Mungu, nionyeshe utukufu wako. Utukufu unaweza kuomba. Wakati tuko pamoja mpaka hapa. Utukufu unaweza kuomba ukaja. Musa siku moja alimwambia Mungu, naomba unionyeshe utukufu wako. So nataka Mungu akuonyeshe utukufu wako. Lakini kabla hatujaenda kwenye kuomba utukufu, naomba nikurudishe nyuma. Biblia inasema lile neno likafanyika mwili, au yule neno akafanyika mwili. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Lakini ukienda mstari wa 14 anasema huyo neno akafanyika mwili. Alafu Biblia inasema alipofanyika mwili tukauona utukufu. Biblia inasema tukauona mwili. So kwa lugha nyingine maana yake yule neno akapata mwili wenye utukufu. Sio najifundisha hapa. Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Biblia inasema mstari ukiruka ukaja mstari 10 anasema huyo neno akafanyika mwili tukaona utukufu wake. Biblia haisemi mimi nilidhani akifanyika mwili watu wataona mwili wake. Biblia haisemi tukaona mwili wake. Watu hawataona your physical appearance. Haisaidii chochote. Neno alipofanyika mwili, watu hawakuona mwili, waliona utukufu wake. Now, inanipa nini? Maana yake neno ni kitu ambacho hakionekani, ni invisible. Neno halionekani. Neno liko kwenye spiritual realm. Neno halionekani. Watu wengi mna vitu ambavyo ni kama neno. Utajiri wako ambao sio visible. Utajiri wako hauonekani. Mamlaka yako haionekani. Cheo chako hakionekani. Kitu chako kama ni unataka gari halionekani. Kila mtu hapa ana neno fulani analo. Kila mtu ana thought fulani. Kuna kitu unacho unatamani ukipate. Kuna kitu fulani unatamani uwe nacho kesho kutwa. Ni kama neno tu unalo, lakini nataka nikuhakikishie neno lako litakuwa mwili. Neno mwili maana yake ni kitu ambacho ni vivid, kitu kinachoshikika, ni kitu tangible, kitu kinachoshikika, lakini sio kitu kama kitu, kinakuja na utukufu wake. So lolote ambalo umekuwa ukiliamini, nyosha mkono leo. Sema hilo neno ambalo nimekuwa nikiliamini, sema kwa nguvu. Nataka lifanyike mwili. Nataka lifanyike mwili. Na watu waone. Watu waone utukufu ukiwa juu yake. Sema watu wataona nyumba yangu, wataona cheo changu, wataona fahari yangu, wataona kitu changu, wataona baraka zangu. Sema watu waone. Tumechoka kuona watu wanaosema naamini, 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 naamini. Hilo neno itakuwa mwili. Hilo neno itakuwa mwili.
I see.
Naamini juu ya ndoa, ndoa haionekani. Naamini juu ya ndoa, ndoa haionekani.
Oh yes.
Hiyo ndoa itakuwa vivid. Lakini sio ndoa ya kawaida, ni ndoa yenye utukufu.
I see. Oh yes.
Imagine miaka na miaka maelfu watu walikuwa wanasema Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu atazaliwa. Walikuwa na neno, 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 wana neno, neno, lakini hawaoni kitu. Lakini siku moja lile neno likaingia ndani ya tumbo la Bikira Mariamu, likatoka likafanyika mwili. Na ule mwili ulipotoka watu wakaona utukufu kwenye ule mwili. Listen, hautakuwa na magari kama wengine, gari lako itakuwa na utukufu.
See.
Hautakuwa na nyumba kama wengine, nyumba yako itakuwa na utukufu.
Oh yes.
Tuliona watoto wengi wakizaliwa. Kwenye maandiko tunaona watoto wengi wakizaliwa. Hatuoni Samsoni anazaliwa na utukufu. Hatuoni Daudi ana utukufu. Hatuoni Sulemani ana utukufu. Hatuoni Nuhu ana utukufu. Lakini mtoto Yesu, naongea na upande gani? Naongea na upande gani? Lakini mtoto Yesu, kitendo cha kuzaliwa, pia sema tukauona utukufu. Watu wengi wamenunua magari, lakini la kwako likitokea, Watu wengi wamekuwa na ndoa, lakini harusi yako ikitokea.
Oh yes. Oh yes.
Watu wengi wamekuwa na vyeo, cheo chao kikitokea kitakuwa na tofauti na vyeo vyao.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Chako kina utukufu, nyumba yako ina utukufu, kiwanja chako kina utukufu, baraka zako zina utukufu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Shout the glory of God.
Glory of God.
Asuti kabahados.
I receive.
Keti. So nasema lilikuwepo neno, watu walishika. Hata Daudi aliongea habari za Yesu, lakini hakumuona Yesu. Manabii wengi waliongea habari za Yesu. Isaya aliongea habari za Yesu, anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, akiwemo na yeye, lakini hakumuona. Imagine Isaya anasimama anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumempata mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, na ataitwa mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Hakumuona? Alikuwa amelishikilia neno na kuona neno. Nisikie, umeshikia hilo neno muda mrefu, umekaa nalo wengine miaka miwili. Nimekuja kumomba Mungu leo aliye hai, hilo neno lako likawa nini?
Oh yes.
Mwili. Mwili wenye nini? Utukufu. Na watu wataona nini?
Utukufu.
Naye neno akafanyika nini? Mwili. Tukauona nini? Utukufu. Utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. So Biblia inasema ule utukufu ulipotokea watu ndo wakauona. Kwa hiyo kama mwili ukija bila utukufu, angepita Yesu kama watoto wengine, angepita kama alivyopita Samsoni au wengine, lakini alikuwa tofauti. Watu walipoangalia, huyu sio wa kawaida. Na ule utukufu kama unajua ulivyoanza, ndio maana kipindi kile wakati Yesu amezaliwa kwenye holi la kulishia ng'ombe, mamajusi kutoka mashariki waliona nyota. Ndio utukufu unaozungumzwa hapa. Nyota ituame juu ya duka lako, nyota ituame juu ya kazi yako, nyota juu ya ndoa yako, nyota juu ya huduma yako, nyota kila mahali uendako, nyota ya utukufu, nyota ya mng'ao, nyota ya utukufu, nyota ikufuate, nyota ikufuate, nyota ikufuate.
I receive. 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 I receive.
Pokea utukufu.
I receive.
Hala katuskabaya. Yesu amezaliwa. Biblia inasema kuna mahali alikuwepo hawakuona. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakosekana? Utukufu. This time anatokea, Biblia inasema watu wakaona utukufu. Wakaona utukufu. Now listen, don't worry. Hapo hapo kazini kwako. Leo sijaja hapa kuhubiri kama umeshaniangalia vizuri. Leo naachilia mautukufu ya kwetu.
I receive.
I'm not preaching here. Hadi nimekuja kuachilia manifestation. Kwa sababu unaposema the glory of God is a manifestation of God's love, power, splendor and everything that you think. Kwa hiyo ni manifestation inatokea tu. Mungu anaachilia vitabu. Imagine Mungu achilie wema wake. Pa. Nani anakulaani? Hadi mtu anatamani kukuloga, anakuja kujisema, nimetumwa nikufanyie hivi lakini sitaki. Nakwambia utato, usitoke hapa kinyonge kama ulivyoingia, na usitoke kinyonge kama ulivyoingia. Nataka utoke ukiwa na unajua nimekuja tofauti. Nenda na utukufu, nenda kwenye ile ofisi, hata kama ni ofisi ya rais, hata kama ni ofisi ya nani, nenda na ujasiri, nenda na boldness, unajua na utukufu. Na watuma, hujanisikia? Na watuma, nenda zile ofisi mlizoshindwa, nenda mahali uliposhindwa, ulipoenda kufanya biashara ikakataa, na kutuma, nenda tena.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ten.
This time hawatakuona wewe. The moment unatokea, they will be like, it's not the same person. Maybe they are twins. This one is different. The way he talks. Mtu yule yule, mdomo ule ule, lakini kitakachotoka kina utukufu wa Bwana. Now, can we pray for glory? The answer is yes. Now let's go quickly. I'm about to pray for glory for someone. The glory of God is about to hit somebody. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Oh yes.
Je, unaweza kuomba utukufu wa Mungu? Yes. Kutoka 33 tuanze mstari ule wa 16 mpaka 18. Kwa maana itajulikanaje ya kuwa nimepata neema mbele zako? Kuna watu wanajiulizaga, eh? Na swali kama hilo, nitajulikana kama Mungu amenituma, watajuaje kama una maswali kama hayo, eh? Jibu ni hili, utapewa utukufu. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili uliolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nitakujua jina lako. Umepata nini? Neema. Na kule kitabu cha Yohana kinasemaje? Biblia inasema tukaona utukufu wake kama mwana aliyejaa nini? Neema na kweli. So neema inapotokea, na saa wote tuko ndani ya neema wokovu, kinachofuata ni nini? Glory. Utaona utukufu pale mbele. Tuendelee. Akasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. The moment alipomwambia umepata neema, Moses is very clever. Hawa uishi ungekuwa umekuwa na akili ya Moses mpaka leo. Moses alipoambiwa umepata neema, kipindi na wewe umeokolewa kwa neema, sawa sawa na Efeso 2 na mstari wa 8. Kipindi ulipookolewa kwa neema, sawa sawa na Efeso 2:8, ulitakiwa kinachofuata mwambie na Mungu, haya nionyeshe utukufu. Lakini you have been quiet. Efeso 2:8. Kwa maana ameokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, kipawa cha Mungu. So kitendo cha ulipookolewa kwa neema, ulitakiwa ufanye kama Musa. Musa mstari wa 17 Kutoka 33, Mungu akamwambia umepata neema. Alipotamka hivi kwa Musa ilikuwa ni kosa. Nimepata neema. Kama nimepata neema, naomba kilichobaki nipo utukufu. Now, turudi kule, weka andiko letu. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo uliloninena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Umepata neema mbele zangu. Musa alipoambiwa umepata neema, kilichofuata tusome wote 18, akasema. Nani alikuwa anaongea hapo? Anamwambia nani? Amuonyeshe. Neno amuonyeshe maana yake ni uone. Listen to me. Nataka ifike mahali watu waone. Hii atakwambia mimi namwamini Mungu, namwamini Mungu kila siku. Sitaki kwanza leo marufuku. Hicho unachokiamini nimemuomba Mungu na naomba imani yako iungane na kwangu, utaanza kukiona unachokiamini.
I receive.
Neno litafanyika nini? Mwili, na watu watauona utukufu wa Mungu. Naangalia. Aha, Mungu akasemaje? Nasikia jibu la Mungu. Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Listen to me. Musa anamuomba Mungu utukufu wake. Mungu alimjibuje? Kwa hiyo utukufu pale ni nini? So unaposema utukufu wa Mungu maana yake wema wa Mungu uje kwako. Haya. Mnakumbuka tafsiri yangu ya utukufu? Kule mwisho kwenye ile tafsiri nimesema upendo wa Mungu au inaitwaga God's kindness au God's goodness. Wema wa Mungu au upendo wa Mungu. So Mungu anamwambia Musa, no, labda Musa alikuwa anajua utukufu ni kitu kingine. Mungu akamwambia sikiliza, tafsiri ya utukufu nikipita tu wema wangu nauona. Breakthrough. Oh! So watu kuona wema wa Mungu, kuona utukufu wa Mungu, sio kwamba utaona Mungu, utaona wingu. Sio mabawa, ni wema ambao Mungu amefanyaje? Very simple. Now angalia, Mungu anamwambia Musa, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Jibu la Mungu likawa akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitatangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamli yeye nitakayemrehemu. Lakini ni shoti nikipita mbele yako, cha kwanza utakachokiona. Na anahitaji wema wa Mungu. Usishushe mkono. Baba, watu hawa wamekuja kwenye ibada ya utukufu, wameelewa tafsiri ya utukufu. Miongoni mwa kipengele kikubwa cha utukufu ni kuona wema wa Mungu. Ninaomba wema wa Mungu utokee kwa maisha ya watu hawa. Naomba wema wa Mungu utokee kwa maisha ya watu hawa. Naanza maombi, naanza maombi. Simama, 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 simama. Ashatuza baratia zo. Listen, kwa masikitiko makubwa, watu wengi mnamwamini Mungu na watu hawaoni manifestations. Na nimekueleza, fahari ya dunia haifiki fahari ya mbinguni. Huwa nawaza ni vizuri zaidi uione fahari ya dunia kwanza. Hii itakupa kuipenda fahari ya mbinguni zaidi, kwa sababu utasema kama Mungu anaweza kunipa yote haya, basi mbinguni ni zaidi. Watu wenye picha, watu ambao wana picha ya mbinguni pakoje, ni watu wenye mali. I'm telling you. Kwa nini? Mtu mwenye mali, imagine mtu ana magorofa na kila kitu, alafu anaambiwa mbinguni zaidi hapo. Kwa hiyo anakuwa na hamu zaidi. Anasema kama haya nilionayo sio kitu, basi mbinguni ni pazuri zaidi. Anakuwa anatamani kwenda mbinguni zaidi, kwa sababu vile alivyonavyo havifai kwa mbinguni. Lakini mtu kama hana, ndio maana akipata kitu kidogo anafikiri ndio mbingu, hata Mungu anaacha. So nataka Mungu akupe vitu. Nataka kama ni kazi upate. Wanaitikia wachache. Nataka kama ni cheo upate.
Huo mkataba upate. Na wanaanza kuombea watu hapa. Inua kila kitu ulichonacho. Una simu? Aya basotaka. Unashuka. Unashuka. Utukufu wa Bwana unashuka. Watu wake Yesu wakimwomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka, unashuka, unashuka. Utukufu wa Bwana unashuka. Watu wake Yesu wakimwomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka. Listen to me. Nini unakiamini? Nikupe tu dakika mbili. Nini unaamini? Unaamini juu ya nini? Unaamini kupata nini? Kila mtu ajijibu ndani ya moyo. Wewe unataka nini? Imani yako ni cheo? Imani yako ni uzao? Imani yako ni uponyaji? Imani yako nini? Hivi sio vitu vya mbinguni hapo unavyoviomba, ni vitu vya duniani vinavyoonekana. Lazima Mungu akudhihirishie vitu. Unataka nini? Na usiamini vitu vidogo vidogo. Martha aliambia, amini utaona utukufu wa Mungu. Akafufuka kaka yake alikufa siku 4. Sembuse mtu aliyepotea. Unaamini kitu? Na unyanyua juu kila kitu ulicho nacho. Sala yangu itakuwa ni fupi sana. Ninakuwakilisha kwa Mungu muumba mbingu na nchi. Ninakuwakilisha kwa Mungu mweza yote. E Mungu, utukufu wako ni mkuu mbinguni na unadhihirika duniani. E Mungu, nakuomba umege sehemu yako ya utukufu. Uonekane juu ya mtu huyu, uonekane juu ya mama huyu, uonekane juu ya kaka huyu, uonekane juu ya baba huyu, uonekane juu ya kijana huyu, uonekane juu ya binti huyu, uonekane juu ya mtoto huyu, uonekane juu ya familia hii. Na achilia utukufu wa Mungu uonekane kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alivyomwambia Martha na Mariamu, mkiamini mtaona utukufu wa Mungu. Na kweli wakaona utukufu ukimfufua kaka yao Lazaro. Kila kilichokufa kifufuliwe kwa jina la Yesu. Ombi langu naloomba kwa kila mtu uliyeamini muda mrefu, utayaona. Anza kuyaona, anza kuyaona, anza kuyaona, anza kuyaona. Hiyo pesa ionekane, hiyo pesa ionekane, huo muujiza uonekane, hiyo baraka ionekane, na watu waone utukufu wa Mungu. Watu waje kwa Mungu, wavutiwe na utukufu. Uwe na muujiza wa come and see, uwe na muujiza wa come and see. Uwe na uwezo kuambia come and see my miracle, come and see wonders, come and see the signs and wonders of God. Come and see. God is going to bless you to the point you stand and you are going to declare, all people of the earth, come and see my miracle. Come and see the wonders. Come and see my miracle. Come and see signs. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutengenezee maisha kiasi watu wanatoka mbali kuja kuangalia utukufu wako. Watu siku moja watakuja kufanya utalii, kuangalia baraka zako, kuangalia baraka zako, kuangalia baraka zako. Watu watakuja na nyumba yako kushuhudia muujiza utakaotokea na nyumba yako. Mungu akufunike utukufu. Mungu akufunike utukufu. Sema kwa nguvu, napokea.